Ni msimamizi wa kituo cha upimaji Nkuhungu na hapa tupo shule ya msingi Ipagala B. Katika zoezi hili tunawabainisha watoto wenye mahitaji maalum na tunawatambua na kuwapa afua stahiki ambazo wanastahili. Tunawapangia shule ambazo watoto hao wanaweza wakaenda kusoma. Hivyo basi tunawaomba wazazi muwalete watoto kwa 2025 mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake.
Mwitikio tumegundua kama mwitikio bado sio mzuri. Kwa hiyo naomba wananchi wa Dodoma, hebu tujaribu kushiriki hili zoezi. Zoezi ni muhimu sana. Hatutaki kuacha mtoto nyumbani, awe mlemavu wa macho haoni, mlemavu wa viungo, mguu mmoja mbovu, ana mtindio wa ubongo, au wote tunataka waje tuwatambue, tuwatafutie shule waweze kusoma, kwa sababu hata wao wanahitaji kupata elimu. Elimu sio lazima awe anajua kusoma, yaani aje hapa kuna vitu ambavyo atavipata ambavyo vitamsaidia katika maisha yake ya kila siku, katika shughuli zake za kila siku. Kwa naomba wananchi wa Dodoma, hebu tushiriki hili zoezi, mlete watoto, tuwabaini, tuwatambue, tutafute namna ya kuwasaidia.
Afisa elimu kata ya Ipagala Bi Veronica Mpanda.
Kwa hiyo nawahamasisha wazazi wawalete watoto. Mtoto ana haki ya kupata elimu. Mtoto mwenye mahitaji maalum ana haki ya kupata elimu kama mtoto mwingine. Kwa hiyo mzazi, popote ulipo katika kata hii ya Ipagala, tunazo shule zote 9 za msingi zinapokea watoto wenye mahitaji maalum. Madarasa na miundombinu ipo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Na kauli mbiu yetu ya jiji la Dodoma, mtoto asibaki nyumbani, mtoto ana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo niwasisitize wazazi wote katika jamii ya Ipagala, waleteni watoto wenu wapate elimu. Elimu ni msingi wa maisha.
Kila nyumba iliyopo kata ya Mkonze kuhakikisha wale wote wanaohitaji kuandikishwa. Mkakati wa uandikishaji kwa mwaka 2025 tumejipanga watoto wa awali, watoto wa shule ya msingi na watoto wa sekondari wote kwa 100% wataripoti shuleni, ikiwemo wale wenye mahitaji maalum. Hivyo basi, kata yetu ya Mkonze imepanga kushirikiana na maafisa watendaji wa mitaa, wenyeviti wa mitaa husika yote 8, viongozi wa mashina, kwa maana wenyeviti wa mashina, kuwa 2025 mtoto hatobaki nyumbani katika kata yetu hii ya nini ya Mkonze. Kama kauli mbiu inavyosema, Jiji la Dodoma 2025, mtoto habaki nyumbani, elimu ni haki yake na nitamwandikisha.